Kwa jina naitwa Peter Ngamilo. Mimi ni afisa mwandamizi na mkuu wa kitengo cha mawasiliano wa Tume ya Nguvu za Atomiki Tanzania. Tanzania kwa maana ya kwa vitendo, tuna majarida mbalimbali, tuna video clips pamoja na vipeperushi mbalimbali ambavyo tunajaribu kuwaonyesha Watanzania baadhi ya majukumu ambayo tunayatekeleza ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna maswali mengi kutoka kwa wafanyabiashara, ikiwemo sababu za msingi za kwa nini tunapima mionzi katika mnyororo wa bidhaa. Kwa hiyo hapa tulipo tuna majibu kadha wa kadha. Actually majibu yako mengi, lakini naweza nikaainisha majibu machache. Sababu mojawapo ya kupima mionzi kwenye mnyororo wa bidhaa ni kwamba kuna usafirishaji holela wa vyanzo vya mionzi, na endapo ikitokea vyanzo hivi vimeingia kwenye mnyororo wa bidhaa, basi vinaweza vikaleta uchafuzi wa mionzi, na pale wananchi wa kawaida watakapotumia bidhaa hizo wanaweza wakapata madhara ya mionzi na kusababisha magonjwa kama ya kansa. Kwa hiyo tukiwa kama taasisi yenye mamlaka husika juu ya udhibiti, ni jukumu letu kuangalia kwamba tunapima bidhaa hii ili Watanzania wabaki salama dhidi ya madhara ambayo yanaweza yakasababishwa na mionzi. Tume ya Nguvu za Atomic Tanzania ilianzishwa na serikali kwa makusudi kwa sheria namba 7 ya mwaka 2003 ikiwa na majukumu ya kudhibiti na kusimamia matumizi salama ya mionzi. Kwa hiyo katika upimaji mzima wa mionzi kwenye mnyororo wa bidhaa kuna sababu mbalimbali, mojawapo ikiwa ni kujaribu kuangalia namna ambavyo Watanzania wanaweza kuwa salama dhidi ya madhara ya mionzi. Serikali iliamua kufanya jambo hili au kuanzisha taasisi hii kwa maana ya kwamba ili kuwalinda Watanzania, kwa maana ya kwamba ndani ya nchi hii tuna vimelea vya mionzi, ndani ya nchi hii tuna madini ya uranium. Uranium ndio ambayo inatoa mionzi. Sasa katika nchi hii tunashughulika na kilimo, na mimea mingi inaweza ikachukua mionzi ambayo inatokana na madini ya uranium kama moja ya kirutubisho chake. Kwa hiyo hivyo mwisho wa siku ikitokea Watanzania wakala mimea hiyo wanaweza wakapata madhara ambayo yanasababishwa na mionzi. Kilichowahi kutokea, tulishawahi kukamata kuna mtu alikuwa na unga wa uranium akiwa anafanya biashara kwa watu akiwauzia akisema kwamba ile inatumika kwenye kuhifadhia mahindi. Kwa hiyo tuliweza kuwakamata na kuweza kupeleka mbele ya dola na kesi yao ilishughulikiwa. Ningependa kuambia wananchi waweze kufika katika banda letu, tuko Karume Hall, chumba namba 203, waweze kujipatia elimu bure juu ya usalama wa mionzi. Lakini pia kwa wafanyabiashara wote ambao wana maswali wanaweza wakafika, tukajibu maswali yao, tukajibu hoja zao na tukawapa hizo sababu ambazo zinatufanya sisi kama ndiyo mdhibiti mkuu wa mambo ya mionzi nchini, kwa nini tunapima mionzi kwenye mnyororo wa bidhaa.